Chama chetu ndio chama chenye wajibu na dhamana kwa Watanzania. Vyama vingine havina wajibu wote wala dhamana yoyote, na ndio maana wakija wana hoja za mizaa tu, hoja ambazo hazitatui matatizo ya Tanzania. Hivi nikiwauliza, kama chama cha siasa kinafanya harakati kwamba tuandamane, hayo ni maendeleo?
Hapana.
Baada ya kuandamana si utarudi nyumbani? Imebadilisha nini maisha yako? Lakini wanapoandamana wao wale walioko mstari wa mbele wamelipana posho wote. Mimi najua idadi ya fedha walizolipana kuanzia mkoa wa Mwanza, mikoa yote wamelipana posho. Halafu wewe unaenda kushinda hata maji una. Yaani wale mkiwaona wanaandamana, kwanza wametoka kunywa supu kwenye hosteli kubwa, halafu wanawaangalia, wanawapigia, wewe uko tayari? Halafu mmewahi kuwaona watoto wangu wanaacha nyumbani, halafu akija pale posho tayari, nyie mnaingia mkumbo. Na wakati mwingine wakirudia tena msiende. Baadhi yao pale wana makaratasi ya madaktari wamewaambia wafanye mazoezi. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, ninao uwezo wa kuwaelezea wale jamaa mambo mengi sana, lakini itoshe kusema naomba mtuamini, mtupe imani tutakapowaletea wagombea wa Chama cha Mapinduzi, wapeni kura wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Niwaombe tujiandikishe itakapofikia uboreshaji wa daftari na wakazi, ili tupate haki ya kupiga kura. Lakini hiyo haitoshi, itakapofika siku tukapige kura. Na usibabaike, chagua Chama cha Mapinduzi. Ahadi yetu kwenu, ahadi ninayoiweka kwenu, hatutotaka kuwauzi, tutawaletea wagombea safi wanaokubalika. Hatuwezi kuleta wenye viti ambao migogoro ya ardhi wao wamo, kuuza viwanja wamo, kesi mbalimbali wamo. Ahadi yetu tutaleta watu wazuri wanaokubalika kwa ajili ya kushirikiana nanyi kuleta maendeleo katika mitaa. Wenye viti hao wa mitaa ni watu muhimu sana katika mambo ya ulinzi na usalama. Wanatusaidia mambo mengi. Mimi nakumbuka nikiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Panya Road walitaka kunisumbua, lakini kwa kushirikiana na wenye viti wa mtaa tulikomesha Panya Road katika mkoa wa Dar es Salaam. Hawa hawaaminiki. Ndani ya chama chao hawana demokrasia, wanafukuzana. Lakini pia uwenyekiti ni wa mtu mmoja, na utasikia na mwakani urais ni yeye, mwenyekiti ni yeye, miaka 20, alafu anadai katiba mpya. Kama ya kwao imewashinda, utampa hii ya kawaida? Kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo msiwaamini. Jana niliwapa mfano, walisema uchaguzi haukufanyika, hatutambui. Baadaye wabunge wao 19 wakaenda bungeni, Mbowe akakaa kimya, akiulizwa hatutambui. Watu wakamnong'oneza, mzee, kuna ruzuku. Ana jicho la kinyonga yule. Akauliza ziko ngapi? Akaambia kaa B. Akasema leteni kimya kimya, lakini sasa wewe ulipo hela kimya kimya, hela ya ruzuku.
Akazipiga huyo Moshi. Mambo yake mliona huko, picha anazorusha rusha, jengo lake limekamilika. CCM oye! Hapo akapiga changala macho, nyie ameni hapo, twendeni kule. Akasema amejenga ofisi. Basi bwana. Kwa hiyo hawa msiwaamini hata siku moja. Na sasa hivi hela hata ikichelewa anauliza mbona imechelewa? Kwa hiyo wanachukua ruzuku kama kawaida. Alafu wabunge wale anawaambia hatambui. Kulikuwa na mchango fulani kule kawafuata, changieni. Sasa usiwatambui wala kina mama waliokushinda kesi. Kwa hiyo niseme chaguo ni Chama cha Mapinduzi. Kuthibitisha hilo, leo hapa nataka niwatangazie, niseme nisiseme? Leo hapa nina wanachama 33 kutoka chama cha NCCR Mageuzi, wanaongozwa na mwenyekiti wao wa NCCR Mageuzi Taifa, wanahamia Chama cha Mapinduzi. Wanahamia chama cha wako 36, lakini pia wako wanachama 15 wa chama cha CUF wanajiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mnaweza mkaona Manota amewaambia, zamani walikuwa wanasema wamenunuliwa. Hatununui watu, wanaangalia kazi waliokuwa wanaifanya ya kupinga. Sasa hawana la kupinga, kile walilotaka kupinga Samia amelifanya. Ndio maana wanakuja wengi, na mimi niwaahidi tutawapokea wengi kuliko wakati wowote. Kwa hiyo hawa nitawaita, watakuja hapa mbele tuwapokee. Wale wa NCCR Mageuzi watakuja hapa, waanze kuja, na wale wa CUF tutawapokea kwa mikono miwili kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Ushindi wa chama cha siasa ni kura. Sisi milango iko wazi kwa yoyote anayetaka kujiunga na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunaongeza idadi ya wafuasi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hawa tutawapokea, na kesho kuna vigogo wengine nitawapokea Kawe, na kesho kutwa Kinondoni ndio funga kazi nitawapokea wanachama zaidi ya 600 kutoka vyama vya upinzani. Kuna shughuli imebaki hapo? Kuna shughuli imebaki? Kwa hiyo msipoteze kura.